Joyce Ndalichako ambaye amevunja bodi ya tume ya vyuo vikuu, ambapo tunaambia waziri huyo wa elimu Profesa Joyce Ndalichako amevunja bodi ya tume ya vyuo vikuu na kuwasimamisha viongozi wa tume hiyo baada ya kubainika kuwa daili wanafunzi 489 wasiokuwa na sifa ya kusoma elimu ya chuo kikuu.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, ametaja sababu za kuivunja bodi hiyo iliyokuwa ikiongozwa na Dr. Awadhi Mang'enya.
Kuna wanafunzi wa kidato cha nne ambao wamepata daraja la nne wamepelekwa kwenda kusoma degree ya ualimu wa sayansi, wanaenda kuwa walimu. Sasa sijui ataenda kumfundisha mtoto wa nani. Ukiangalia haya majina, wapo wanafunzi ambao wamechukua mkondo wa biashara, masomo ya commerce na bookkeeping, lakini wamedahiliwa kusoma degree ya sayansi. Kuna wengine ambao hawajachukua kabisa sayansi. Na sisi tukisema sayansi kwenye Wizara ya Elimu tunamaanisha masomo ya physics na chemistry. Sasa wapo wanafunzi wengine hata hiyo sayansi hajafanya kabisa, lakini amedahiliwa kuchukua sayansi na analipwa na mkopo.
Mbali ya kuivunja bodi ya TCU, Profesa Ndalichako amewasimamisha kazi viongozi wanne wa tume hiyo kwa niaba ya Rais John Magufuli aliyetumia madaraka aliyopewa na katiba ya nchi kupitia ibara ya 36.
Nasimamisha kazi mara moja Profesa Yunus Mgaya ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake kwa sababu ambazo nimezieleza, na vile vile Dr. Savinus Maronga ambaye yeye ni mkurugenzi wa kutoa ithibati kwa vyuo, ndio baada ya vyuo kukaguliwa anaamua kwamba kinafaa au hakifai, naye anasimamishwa kazi. Na watatu ni Birozi Kishweko ambaye huyu ni mkurugenzi wa udahili.
Lakini pia waziri huyo wa elimu amewateua watu wawili ili shughuli za tume ya TCU zisikwame.
Nimemteua Profesa Eliuta Mwageni kukaimu nafasi ya katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu. Profesa Mwageni kwa sasa alikuwa ni naibu makamu mkuu wa chuo utawala na fedha, Chuo Kikuu cha Ardhi. Vile vile nimemteua Dr. Kokubelwa Katunzi Molel kukaimu nafasi ya ukurugenzi wa udahili na nyaraka. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kokubelwa Molel alikuwa mkurugenzi wa udhibiti wa ubora katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Ndalichako akavitahadharisha vyuo vikuu nchini kuhusiana na kudahili wanafunzi wasio na sifa pamoja na kutolewa mikopo kwa wanafunzi hewa nchini.
Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuvitaka vyuo vikuu vyenyewe vijitazame upya. Kama wana wanafunzi ambao hawana sifa za kuwa katika programu ambazo wamedahiliwa, basi wawaondoe mara moja. Lakini vile vile nipende kuchukua nafasi hii pia kuwaarifu kwamba ninatambua kwamba kuna wanafunzi hewa katika vyuo vikuu ambao wanatafuna fedha za mikopo. Hawa nao dawa yao iko jikoni, tena imeshaanza kuchemka.
Mnamo mwezi Februari mwaka huu ulifanyika ukaguzi na kubainika kuwepo kwa matatizo ya ithibati katika chuo kikuu cha St. Joseph kwenye kampasi zake za Arusha na Songea, na kuamriwa chuo hicho kufungwa na wanafunzi wake kuhamishiwa katika vyuo vikuu vingine. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.